Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Wema Sepetu.
Yep.
Wema Sepetu bwana, inaonekana ameandika ujumbe bwana ambao ni kwa ajili ya Aristote huu.
Yeah. Kwa sababu ndo tunaweza kusema ni wa Aristote au ni wa, unajua huwezi, tunaweza kusema kwamba labda Wema Sepetu ana adui mmoja au kuna watu ambao wanamsema ni mmoja tu Aristote, lakini kuna watu ambao pia yeye anawafahamu kwamba wananiongeaga. Unajua wanawake unakuta hata pia mastaa wenzake unakuta anamuongea nimeshaishiwa.
Kwa sababu si maana hata kanavoliaga kwamba niacheni nimeshachoka, maanake wapo wengi.
Wapo wengi unakuta mnaomuongea Wema Sepetu kwamba Wema siku hizi ana kitu.
Kuna video moja hivi nilikuwa jana naisikiliza ya Aristote, nikagundua Aristote kumbe alikuwa anamchamba sana Wema. Alafu jamaa anasemaje? Yaani bosi, sasa hivi wameshaishiwa, simu zao haziti, wanasema tunawalingishia sijui nini nini nini. Unaambia nini bosi? Tajiri anasema hivi, hamuwezi mkalingana naye.
Wengine sasa hivi wamehama, wameshakuwa unajua zile. Kwa hiyo unaona kabisa ana watu ambao licha ya Aristote ndo kutokea public na kuanza kuongea, lakini kuna watu wale wa chini chini unakuta wanaambiana kwamba unajua Wema Sepetu kashaishiwa, hana hela. Jana kanipigia simu anataka shilingi 2000 ya umeme. Wapo hivyo wengi, yani hana pesa mpaka namhurumia. Kwa zile unajua, Wema nasikia umeishiwa mpaka 2000. Nani akasema? Fulani. Kumbe watu wanakuwa na yani ni wafitini wa, yani wapo wengi ambao sasa hivi unakuta anabifu nao, yani ugomvi pa moto.
Sasa bwana, Wema Sepetu kitu ambacho amekifanya ni kwamba kuna shabiki mmoja hivi jana anasemaje? Wema Sepetu, hivi wewe na Aristote mmeshafikia wapi? Maana tulilia wote. Uliona hiyo comment?
Updates ya niliona. Mpaka sasa imefikia wapi sasa? Mbona mtupi mrejesho?
Maana kwenye kulia tulilia wote.
Tulia wote kama taifa tukaanza kulia, tukakubembeleza.
Wema Sepetu bwana, kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuweka kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story kule. Kuna huyu jamaa anajiita Singida Boy.
Okay.
Yeye bwana aliweza kuandika hivi: kuna watu wana roho mbaya, kuna watu wana chuki, kuna watu wana uzandiki, kuna watu wanakukosea gizani tena kwa makusudi kabisa.
Sawa. Sawa. Sawa.
Hata pale unapojaribu kutafuta suluhu huko huko gizani inashindikana,
Unakosea gizani kwa makusudi.
na hata pale unapojaribu kutafuta suluhu huko huko gizani inashindikana. Ila sasa kwenye mwanga wanajifanya wanyonge ili jamii iwaonee huruma.
Sawa. Sawa.
Unafiki sio mzuri, unafanya mtu aonekane mbaya bure. Jamani, hili sio sawa kabisa.
Sio poa. Cyril Kamikaze, msanii mmoja hivi, mwimbaji mzuri sana. Kwa hiyo ujumbe huu unaona unalenga maisha ya nje ya Instagram na maisha ya Instagram. Kwa nje ya Instagram unajikuta mtu unamuongea vibaya, unamtukana, unamuona mtu wa ajabu, unamuona mtu, lakini ukijaribu kusema kwamba hivi jamani iko hivi na hivi na hivi na hivi, msuluhishe mambo, yeye anakuja hataki kusuluhisha yale mambo yaishe kule. Lakini inapofikia hatua akija kwenye Instagram anataka kufanya mambo yako sawa, mambo yako poa, yako fresh, kila kitu. Lakini huku gizani, ambao tunasema gizani ni sehemu ambako hatupaoni. Unakuta huku chini chini anakuwa anakuongea vibaya, ni nini, anataka fitna. Mkitaka kusuluhisha mambo anakataa, hataki kusuluhisha mambo yaishe. Akija kwenye mitandao ya kijamii anajifanya yeye ni msafi, ni mnyonge, ana roho nzuri, lakini huku chini sasa ni pamoto sana.
Mnyonge, jamii ionee huruma.
Huyo ni Wema Sepetu. Ameupenda ujumbe. Kuna watu ambao wanamfanyia unafiki, kuna watu ambao wanamuongea vibaya, wanakuwa wanamsema vibaya, lakini kwenye mtandao au akija kuongea,
Kweli. Wanajifanya wema.
akija kuongea hata kwenye interview anaonekana, wewe unajua ni mtu ambaye ni mstaarabu sana. Lakini huku sasa yeye ndo mfitanishi, yeye ndo, yani ndo mgombanishi, yani mtu ambaye sio poa kwa kweli.
Huku kwenye chini kwa chini. Lakini mimi ningependa tu kusema kwamba ile kesi ishe bwana, eti. Mbona watu kupelekana huko.
Ya, nahisi shaisha, na kwa sababu watu hatusikii updates yoyote kwamba kuna hiki na hiki na hiki kimefikia wapi.
Hapa mambo yanafanyikana chini kwa chini. Sio hata ile ya kuonekana mahakamani kule walinaswa kule kule Central. Walinaswa yani kufuta.
Labda ndio kwa hiyo siku walikuwa wameenda kumaliza matatizo, kwa sababu unaona Wema sasa hivi ana hivi karibuni anaenda Kenya, atakuwa na shule yake huko Kenya.
Unaona sio kaanza kufanya kazi zake tu, yuko busy. Aristote pia naona kama anafanya kazi zake kama kawaida za uchawa, na leo anakuambia atakuwa kwenye mahaba ndindindi. Kwa unaona vitu vimeshakaa sawa mahala pake, kila mtu sasa unaona anakula kulingana na urefu wa kamba yake. Huenda si hivi next time hatusimtegemee kumuona Aristote akimuongea vibaya tena mwanadada Wema Sepetu, kwa sababu katoka ameshapata funzo na yeye kashajifunza, akaona nilikosea somewhere, kwa inabidi nibadilike. Hivyo yani.
Aisee, mambo ni mazito.
Ya, Wema anaga noma. Wema of course ni mdada fulani ambaye ni mstaarabu. Kwa hiyo kulingana na jina lake lilivyo Wema.
Vipi nalio kuhusu gari?
Ile si hiyo director Joan hajatoa updates yoyote kwamba amefikia wapi au apiga chini nini, lakini watu walikuwa wameshatoa hela, watu walikuwa wanatuma mpaka na message za miamala kama nimeshatuma hela kiasi fulani kwenda kwa mtu fulani, sio ile pesa inaenda. Hata kama ilikuwa 100,000, hata kama 200,000.
Watakiwa watuambie.
Kwamba jamani hela ilishindikana, walishia tu watu wachanga 50,000, 100,000, 50,000 ikabidi tu ile tu tumfute machozi dada yetu, anunue miwa na ndizi za hawa anakula mdogo mdogo, lakini hapo kimya, hawajasema chochote. Hatari.
Au ndo yale ya Mange Kimambi. Unajua sometimes tunaanza kuamini sasa.
Au huenda mwanamke pia, unajua wanawake hawapendi kusema vibaya. Baada ya kuona Mange Kimambi kaandika kwamba yule mwanamke ni tapeli, akajisikia vibaya, akapiga, akajitoa, akapiga chini.
Akaamua kujitoa.
Wanawake ni watu ambao wana roho fulani hivi ndogo, yani ukimchokoza anaweza akakaushia, lakini akasema kama mimi bana najitoa kwenye hii mchakato, basi nimeshaamua mimi ni tapeli si nini, akawa anaweza kupatikana hata hela mkasema bana nimeila, kwa hiyo mimi naachana nayo hii shughuli.
Kwani nani Mange Kimambi hapo?
Nani?
Yule mwanamke.
Akasema Kimambi akashaandika, unafikiri sasa taarifa zina anaposti watu wanasema kuna kuja comment kwake kwamba wewe Mange akasema hivi na hivi na hivi na hivi, hata kama hauna ile hapo, kuna watu watakuja kuletea taarifa hizo, alafu zinaonekana tu yani Mange kasema hivi, wewe ni tapeli, ushafanya hiki na hiki nini kwenye comment.
Ile ndogo aliyokuwa tayari wameshakusanya.
Na ile sasa si ndio hapo hatujui sasa, hatujapewa kitu chochote kwamba hiyo ile inaenda wapi, ni kwa sababu sitaki hata kufuatia, kwa sababu mimi kwanza nilikuwa sija contribute, sijatoa chochote mpaka muda mpaka tunaoongea sikutoa chochote. Kwa hiyo nikaanza kufuatia hela iko wapi, ulitoa shilingi ngapi? Kwa hiyo kama ningekuwa nimetoa hapo nitakuwa sasa mkae sasa mjadili sasa muulize hiyo namba leo na watu wenzenu mliotoa ile namba mlioitumia muipigie, vipi hela zetu ziko wapi, mbona gari tulioni?
Sasa mimi mwanangu nilitoa. Na nani?
Hivyo tujue, mjue update, lakini mimi sikutoa chochote. Kwa hiyo
Hivi hata ukitoa buku unaulizia gari eti au unaulizia hela?
unaulizia gari, si umetoa hela ya kununua gari, wewe unauliza gari yetu liko wapi, gari yetu limeshafikia wapi, liko bandarini au liko wapi?
Buku litoa.
Hiyo buku, kwa sababu hiyo buku ndo ilikuwa imepeleka
Maana silikuwa ni lengo la gari.
kwenye kufikisha milioni 1 ilikuwa imeshashindikana, imekomea 999,000. Kwa hiyo ile buku ikakamilisha kufika milioni 1. Kwa hiyo unasema kwamba hela yetu iko wapi?
Haya bwana. Bwana, weka comment yako hapo chini sasa tutapita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.